Kwa jina naitwa Mohamed J Tajiri, ni meneja wa ukuzaji na usimamizi wa biashara. Niko hapa namwakilisha mkurugenzi mkuu wa TanTrade Madam Latifa Hamis. Kongamano hili la biashara kwetu sisi ni fursa kubwa tena nyingine ya kudumisha urafiki wa kibiashara, kiuchumi na kitamaduni kati yetu na nchi ya Egypt kwa kupokea wafanyabiashara hawa ambao leo wako hapa na kuweza kuwaunganisha na makampuni yetu katika sekta ambazo ni za muhimu sana, ambazo kila mmoja hapo pale alisimama na kujitambulisha. Na tumeweza kuwafanya wafanyabiashara hao wajisikie wako nyumbani kwa kuweza kuwaunganisha na wafanyabiashara kwenye sekta ambazo halisia walikuwa wanazihitaji. Watapata nafasi hiyo wafanyabiashara kutoka Egypt kukutana na kubadilishana mawazo kwenye muktadha wa kibiashara kwa kuona kwamba tunatanua wigo wa biashara zaidi ya zile sekta ambazo zimefika. Lakini pia kuna fursa za wafanyabiashara wengine wa Kitanzania wameingia hapa, watapata fursa pia ya kufanya matchmaking katika business to business pamoja na kuongeza wigo wa sekta zaidi ya zile, ili tuweze kuona kwamba biashara zetu ambazo tokea 2018 mpaka 2022 kutoka kwenye 3 pointi kufika kwenye 6 ziongezeke zaidi, tufike hata kwenye milioni $10. Sekta zilizotajwa katika Tanzania tunauza nini Misri ilikuwa ni katika korosho, sukari, sesame na baadhi ya mazao mengine. Lakini vile vile wao pia wameweza pia kuleta vifaa tiba, lakini pia baadhi ya bidhaa nyingine nyingi sana nchini kwetu ambazo sisi pia tunazihitaji.
Yeah. My name is Hani Abu Salim. I am CEO of Roadmap Market Research and Consultation Company. We are pleased to be here in Tanzania for the cooperation between Egypt and Tanzania. We notice that Tanzania is very promising and a lot of projects are going on. We are a specialist in energy sector, so we are representing a lot of Egyptian companies, manufacturers for cables, transformers, switchgear, power plant, and solar energy, because future here, I think, for the solar energy. We notice that Tanzania is booming, and I think the country needs a lot of constructions. We have a JV with a big Chinese company doing construction for stadium for 2028. Tanzania will host African World Cup. So it will be our pleasure to be part of this team who can build Tanzania.
Naitwa Diana Ladislaus Mwamanga kutoka Kituo cha Uwekezaji Tanzania, kutoka idara ya uhamasishaji uwekezaji. Tuko hapa leo Holiday Inn kwa ajili ya kukutana na wawekezaji kutoka Egypt, Misri, na kuweza kuongea nao kuhusu fursa zilizopo nchini Tanzania za kuwekeza. Wao kama wao wamejikita katika sekta ya ujenzi, sekta ya afya na uzalishaji nguo na vyakula na kadhalika. Lakini kama kituo cha uwekezaji tuko hapa pia kwa ajili ya kuweza pia kuhusu fursa zingine zilizopo nchini ambazo na wao pia wanaweza kujikita katika kuwekeza nchini. Mbadala wa hizo sekta zao ambazo wao wamejikita, lakini pia kuna nyingine kama madini, utalii na uchakataji chakula na kadhalika, ambazo wao pia wanaweza kuwekeza nchini hapa, kuna kuongeza uwekezaji katika sekta hizo husika na sub sectors husika katika hizo sekta zilizotaja.